Anachotaka na wenzie, kama alivyosema Peter Madeleka. Kama maamuzi yatatoka katika hii kesi, tutaona kama yatafuatwa na hiyo serikali na kama watapuuza kama walivyopuuza yale maagizo ya mahakama kwenye ile ishu ya Kimara, ile upanuzi wa barabara. Tumeona maamuzi yametoka, lakini kwa sababu serikali yetu ni serikali yenyewe inakanyagaga tu sheria, na hiyo yote kutokana na katiba yetu. Yaani hiyo yote madudu yote kwa sababu ya katiba. Sheria imetoka, mahakama iko chini, ijapokuwa ni muhimili unaojitegemea, lakini kwa Tanzania yetu ni muhimili ambayo uko chini ya serikali ambayo ndio rais. Tuliona mambo yaliendelea kule, watu walibomolewa na hawakulipwa fidia zao, barabara ikaendelea kujengwa japokuwa maamuzi yalishatoka ya mahakama. Kwa hiyo hata hili pia tutakuja kuona nini serikali yetu itafanya katika maamuzi ambayo yatatolewa na mahakama siku hii ya leo. Ndio hilo mimi nilichokuwa nataka niweke wazi makusudi ya hiyo kesi kupelekwa huko, sio kunufaisha tu wakina Mbowe au chama, hapana, ili kuonyesha dunia nini ambacho kipo Tanzania katika nchi yetu. Hata wakiwa wanasimama kama viongozi wa chama kuongea, basi watu wajue kwamba hawa viongozi wanapita katika wakati gani na wako chini ya uongozi, chini ya serikali ambayo inaamini nini na haifati sheria ya nchi yetu. Asante sana dada Rose.
Asante sana dada Digna kwa mchango wako mzuri. Kuwa mahakamani tulikuwa jaji alikuwa anaendelea kuzungumza, alikuwa anaendelea kutoa maamuzi na alikuwa amezungumzia kuhusiana na sheria ambayo ilikuwa inampa msajili uhuru wa kuingilia mambo ya ndani ya vyama vya siasa na kwamba msajili sio mtu huru kwa kuwa anateuliwa na mwenyekiti wa chama cha siasa. Kisha ninaendelea, anasema ni maoni ya mahakama hii kuwa sheria hii inampa msajili nguvu kubwa dhidi ya vyama vya siasa, jambo ambalo ni kinyume cha mkataba wa jumuiya. Anasema section namba 4 ya sheria ya vyama vya siasa, kifungu hiki kinahusu mafunzo ya makada wa vyama vya siasa, na sheria inataka kabla ya mafunzo lazima chama cha siasa kipeleke kwa msajili matirio yote ya kufundishia. Yeye msajili ndio akubali kama hayo mafunzo yatolewe ama la. Waleta maombi wanalalamikia hiki kifungu kwa kuwa kinatoa mamlaka kubwa kwa msajili kupangilia nini chama kifanye, na kiongozi wa chama cha siasa atakayekiuka sheria hii anatenda kosa la jinai na atamfungia kwa muda atakaoona yeye unafaa. Kifungu hiki kinakiuka haki ya kujieleza na haki ya kukutana kinyume cha mkataba wa jumuiya. Kifungu hiki kinakiuka misingi ya kidemokrasia na utawala bora kinyume cha mkataba wa jumuiya kwa nchi wanachama. Hapa mjibu alikuwa ameleta maombi akijibu kuwa kifungu hiki kinalenga kufanya serikali itambue, ijue kila tukio linalofanywa na vyama vya siasa na kwamba mahakama hii inaona kuwa kifungu hiki kinakiuka mkataba wa Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki. Section ya 9, kifungu hiki kinampa msajili mamlaka ya kuchukua orodha ya wanachama viongozi kutoka kwa vyama vya siasa kwa muda wowote atakaoona unafaa. Pia kifungu hiki kinazuia mafunzo ya ukakamavu kwa wanachama wake, mafunzo yoyote au kuunda vikosi kama Green Guard na kadhalika. Kuhusu kifungu cha 9 cha orodha ya wanachama au viongozi waleta maombi, wanasema kifungu hiki kipo swalo.
Kiko shalo mno na kinatoa haki upande mmoja na kuichukua kwa upande mwingine, jambo ambalo ni hatari kwa ustawi wa chama cha siasa. Kifungu hiki kinaweza kutumiwa vibaya na msajili. Hata hivyo, mjibu maombi alisema kuwa kifungu hiki hakina shida kabisa na kinatekelezeka bila tatizo lolote. Kuhusu mafunzo na vikosi vya ulinzi, waleta maombi wanasema kuwa ulinzi binafsi wa viongozi na wanachama ni jukumu la kila chama na kwamba polisi pekee hawawezi kulinda watu wote. Mjibu maombi anasema kuwa kifungu hiki kinalenga kulinda usalama wa raia na jukumu la ulinzi libaki vya dola. Section 15, waleta maombi wanalalamikia kifungu hiki ambacho kinahusu vyama kuungana kuwa kinakiuka haki ya kukusanyika kwa kuwa kinakosa uhalali, hasa kwa kuwa kifungu kinataka muungano uwe tu wakati wa uchaguzi, yaani vyama vinaweza tu kuungana wakati wa uchaguzi mkuu. Hii ni kinyume cha haki ya kukusanyika. Kifungu hiki kinataka uamuzi wa vyama kuungana ufanywe na mikutano mikuu ya vyama vya siasa na ufanywe miezi 3 kabla ya uchaguzi. Waleta maombi wanasema kuwa sheria kusema kuwa maamuzi yafanywe tu na mikutano mikuu ni kuzuia haki hiyo ya kuungana. Section 9, kifungu hiki kinasema mtu yeyote atakayekiuka sheria hii atapigwa faini ya milioni 1 ambayo haitazidi milioni 10 au kifungo kisichozidi mwaka mmoja. Chama cha siasa kikikiuka sheria hii kinaweza kupigwa faini hadi milioni 30 au kufutwa kabisa. Msajili ana mamlaka ya kuandika kusudio la kufuta chama cha siasa kiuka sheria hii na ataandika kusudio hilo kwa wanachama. Hata hivyo, mjibu maombi anasema kuwa kifungu hiki kimezingatia utawala bora na hakijakiuka mkataba uliopo. Waleta maombi wanasema msajili kuwa na mamlaka ya kuadhibu wanachama na viongozi wa chama chenyewe ni kuminya haki ya ustawi ya vyama vya siasa pamoja na kukiuka haki ya kushiriki demokrasia kwa wanachama na wananchi. Ni sheria katili inayompa mamlaka ya kiimla msajili. Hitimisho ni kwamba mahakama hii ina declare kuwa sheria ya vyama vya siasa inakiuka vifungu vya mkataba sehemu ya 6D 72 ya Jumuiya ya Afrika. Jamhuri ya Tanzania inaamriwa kurekebisha sheria ya siasa iendane na mkataba. Gharama za kesi kwa kila mmoja zitapaswa kurejeshwa. Na jaji anakuwa amehitimisha hapo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurudi na kufanya rejea upya juu ya sheria ya zilizoongezeka ama zilizorekebishwa.